Inawasikiliza, inatatua kero zao. Leo mmesikia vijana pale simu 2000 wamelalamika kidogo, mkuu wa mkoa ameenda amewatuliza, kawaambia endeleeni na biashara yenu, huku serikali ikitafuta namna ya kutatua matatizo yenu. Sasa kama demokrasia ambayo Chadema imekuwa ikiongelea imekosekana, Mheshimiwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anakuja na anaisimamia nchi irudi katika misingi ya demokrasia, nchi irudi katika utaratibu wa kuheshimu mawazo na kero na maoni ya Watanzania. Na ndio maana hata leo kabla Mheshimiwa Makalla hajaja kusimama hapa, amewatanguliza watu waweze kusikiliza kero za wananchi. Maana yake ni kwamba rais anazitaka kero zenu, mwenezi yuko chini yake, na ndio maana viongozi wa serikali wako hapa kwa ajili ya kujibu kero zenu. Leo Chadema imegawanyika katika makundi matatu. Kwa bahati mbaya sana, kuna kundi la kwanza la watu ambao ni wana mageuzi kweli kweli, wanapenda demokrasia, wanapenda mabadiliko. Kuna kundi la pili la wapigaji ambao wanakitumia chama kama kampuni yao hivi, ruzuku zinapokuja wanazitafutia utaratibu mali yao. Wakienda kwenye mazungumzo, si mnafahamu rais alikuwa na mazungumzo na watu na viongozi wa upinzani, na ndio maana viongozi wa Chadema hawakutaka hoja za mazungumzo waje mbele ya watu waziseme, na kama anasema uongo, kiongozi wa Chadema asimame aseme ukweli, anasema uongo. Kati ya vitu ambavyo walienda kumwomba Mheshimiwa Rais, yani unashangaa rais amewakaribisha, tuponye nchi yetu, tuongee majeraha tulionayo, tuiponye taifa letu. Wanaenda kwenye mkutano na rais, wanaomba, si mnafahamu tuna ruzuku, si ndio? Baada ya uchaguzi, yale yote yaliyotendeka kwenye uchaguzi mabaya, rais anasema hebu tuyaache, twende mbele, tutafute namna ya kuliponya taifa. Wanakaa kwenye kikao, wanamwambia Mheshimiwa Rais, sasa unajua sisi tunapata ruzuku hii ya milioni 100 sasa hivi, lakini kwa sababu kama yale mazingira ya uchaguzi yasingekuwepo mwaka 2020 tungepata zaidi. Wanamwambia rais, sasa tukae chini utuongezee ruzuku kutoka milioni 100 kwenda zaidi. Sasa kwa lugha nyingine anakuongezea kutoka wapi? Vyama vya siasa vimeisha gawiwa hizo hela kutokana na kura ambazo wamepata. Sasa kweli tumeshakosea kama taifa, kweli kuna mambo ambayo yalitendeka ambayo hamkuyapenda mnayalalamikie. Kwa nini cha kwanza kuomba ni hela muongezewe? Na ili nani achukue? Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nawaomba sana, mimi nawaomba sana, mimi nawaomba sana. Nimewaambia watu wa Chadema katika sehemu mbalimbali kwamba Mheshimiwa Mbowe alitangaza maandamano nchi nzima ya kupinga mazungumzo ambayo hajawahi kutuambia waliongea nini, lakini anawataka wananchi wakaandamane ili weje. Hujawahi kutuambia mliongea nini, mmeshindana wapi? Leo unawaambia waandamane. Na nawashukuru wananchi waliojitokeza, ni wachache sana ambao bado hawajawaelewa vizuri. Na ndugu zangu, mimi nawaomba sana wale watu wa Chadema ambao kweli wanafanya upinzani kwa sababu wanaipenda nchi hii, wale kweli ambao wanashiriki siasa za upinzani kwa sababu kweli wanataka mageuzi, waitishe maandamano, waandamane wakielekea kwenye chama chao, wawapinge viongozi wao, wakadai chama kile kilichokuwepo miaka hiyo, chama kilichokuwa na sauti ya kuweza kusema tunakemea ufisadi, kwa sababu leo Chadema sio hicho chama tena.